Mwanafunzi, pia ningetaka tuangalie adhabu ambazo unaweza kumbana nazo iwapo katika utahini wa insha. Ningetaka tuangalie zile adhabu ambazo unaweza adhibiwa iwapo hautazingatia mambo haya, unaweza kupata adhabu nyingi. Baadhi ya zile ni sura. Iwapo hautazingatia sura basi ya insha unaweza kuadhibiwa. Vile vile unaweza kuadhibiwa iwapo hautazingatia urefu ambao unahitajika, yale maneno ambayo yanahitajika katika uandishi wa insha, basi unaweza kupatana na adhabu. Vile vile ubunifu, iwapo ubunifu wako ni wa chini, basi alama utakazopata ni za chini. Kwa hivyo ni vizuri kusoma makala mengi ili kuongeza ubunifu. Mwanafunzi anafaa kujikita sana katika ubunifu, katika uandishi wake. Yale maneno anayoandika, ile misamiati anayotumia, iwe ni ya kubuni, isiwe ni misamiati ya kukopa kutoka mahali hapa kwenda pale, kutoka mahali pengine katika kazi za fasihi. Manake ukikopa hiyo haitakuwa kazi yako halisia, unaweza kuadhibiwa. Kuna swala la maadili. Iwapo mwanafunzi atapotoka kimaadili, insha yako iwe haina tasifida, unatumia lugha chafu. Iwapo utafanya hivyo, basi ujue ya kwamba ile alama unaweza kupewa ni 02, ni bakshishi. Kwa Kiswahili wanasema mwanafunzi ambaye anapotoka kimaadili basi ni pia anaweza kuwa ni sugu katika usalama wa taifa. Kwa hivyo insha ambayo mwanafunzi ataandika lazima ijae maadili. Mwanafunzi asitumie lugha chafu. Mwanafunzi asitukuze maovu. Iwapo mwanafunzi atatukuza maovu kama vile ulevi, atukuze ukahaba, ufisadi, atukuze yale maovu yote, basi tutasema insha yake inaweza kuwa si bora. Lazima mwanafunzi ukionyesha ubaguzi katika kazi yako, basi utapata ya kwamba alama zako zitazidi kupungua. Usionyeshe ubaguzi wa kidini, kijinsia, usionyeshe ubaguzi wa rangi, usionyeshe ubabedume, usionyeshe ukiritimba. Hayo yote ukiyaonyesha alama zako zitazidi kupungua. Hakikisha kwamba hujaonyesha ubaguzi. Lazima uheshimu viongozi, onyesha heshima kwa viongozi. Usipowaheshimu viongozi, basi itakuwa pia insha yako inaweza kuwa si bora. Kwa hivyo majina ya wahusika unaobuni, hakikisha kwamba ni wa kimajazi. Epuka kupachika majina kutoka kazi zingine zozote. Hakikisha umeimarisha ubunifu wako kupitia majina ya majazi. Usikope kutoka kazi zingine. Majina yako yanafaa kuwa ni majina asilia. Nyakati, wanafunzi wengine pia hawafuati nyakati ya swali. Swali limeulizwa katika nyakati gani, ama mtahini alitaka kazi hiyo iwasilishwe katika wakati gani. Iwapo hautazingatia nyakati, pia unaweza kupoteza alama ama unaweza kuadhibiwa. Vile vile kuna swala la ili mwanafunzi aweze kuimarisha alama zake, ni muhimu kuzingatia maswala ibuka, maswala ambayo yanaendelea katika taifa. Na baadhi ya maswala haya ambayo mwanafunzi anafaa kuangazia ni kama vile ufisadi. Kwa mfano, aangalie chanzo.
Cha ufisadi, angalie pia athari. Ufisadi umeathiri jamii yetu vipi? Ni muhimu kuangalia na pia ni muhimu kujua suluhisho la ufisadi. Manake baada ya kuwa na shida hizi, changamoto hizi, lazima pawepo na suluhisho. Kwa hivyo, maswala ibuka baadhi yake ni kama vile ufisadi, kuna ukabila, kuna umaskini, kuna haki za watoto, ajira za watoto, kuna serikali gatuzi ambayo tunafaa kuangalia changamoto zake, angalia umuhimu wake na kadhalika. Ajali, usalama barabarani, kuna usalama wa kitaifa, kuna umoja wa kitaifa, kuna maradhi ambayo yametokea, kwa mfano ukimwi, kuna maradhi ya korona. Maradhi kama haya ni muhimu kuiangazia, manake hayo ni maswala ibuka. Kuna utovu wa nidhamu katika vijana, kuna shinikizo la marika, shuleni, nyumbani. Kwa hiyo ni muhimu pia kuangazia hayo. Kuna swala la jinsia, wakati mwingine Waswahili wanaita uwana, jinsia ni vipi? Kuna kuumeni na kukeni. Kuumeni ni vipi mwanaume amewekwa juu sana, ni vipi mwanamke anaendelea kudhalilishwa katika jamii, hakikisha ameangalia yale. Kuna swala la kuvunjika kwa maadili katika jamii, kuvunjika kwa maadili katika jamii, hilo ni swala ibuka. Kuna elimu bila malipo, kuna wale wanasema elimu ya bure, hatuwezi tukasema elimu ya bure, tunasema elimu bila malipo. Manake tunaposema elimu ya bure basi ni kama tunasema ni elimu ambayo watu wanapata ambayo haitawafaa kwa chochote. Kwa hivyo kuna elimu bila malipo, ina umuhimu gani? Kuna hasara gani? Kuna faida gani ndani ya ile elimu? Kuna swala la mihadarati ama dawa za kulevya, dawa za kulevya ambazo zinaendelea kuathiri jamii ya sasa. Ni muhimu pia kuiangalia. Tuangalie dawa za kulevya, ni nini kinachosababisha wanafunzi ama watu wanarika kujiingiza katika mihadarati, misukumo, ni misukumo gani ambayo inawapeleka kule katika kutumia mihadarati. Vile vile ni muhimu pia kuangazia maswala yote ibuka, maswala yote ambayo yanaathiri jamii sasa. Ningetaka tuangalie kwa kifupi usahihishaji na utunzaji wa karatasi ya kwanza ama wa insha. Mambo ambayo yanaangaliwa sana katika kutunza mwanafunzi alama za juu katika karatasi ya kwanza. Swala la kwanza ni maudhui. Insha isiyo na maudhui haiwezi kutunzwa alama za juu. Basi mwanafunzi lazima awe na maudhui yaliyo na uzito kulingana na mada. Swali la pili ambalo mwanafunzi lazima azingatie ni msamiati. Msamiati lazima uoane na mada ambayo amepewa. Iwapo ni teknolojia mpya, lazima mwanafunzi alenge teknolojia. Misamiati iambatane na teknolojia. Kuna mtindo, hilo ni swala la tatu. Mwanafunzi lazima aangazie sura ama muundo, apange hoja zake katika haya, hati iweze kusomeka vizuri. Atumie tamathali za semi, arembe kazi yake, lazima atumie tamathali za semi, methali, nahau, tashbihi, istiari, taswira na kadhalika. Ajenge kazi yake, kazi yake iwe na mvuto. Herufi ziandikwe ipasavyo. Asipoandika herufi vizuri basi anaweza kuondolewa alama. Alafu azingatie sarufi na pia asijaze makosa ya hijai. Iwapo atafanya hivyo basi ataweza kupata Hoja nyingi. Kwa hivyo na lazima pia tunasema lazima azingatie ule muundo ambao amepewa. Ningetaka kipindi chetu cha leo kifikie mle. Sawa.